Rais aelewani na mwenyekiti, vipi chama kinakuaje, serikali inaishije? Ndio hiyo. Bwana, tuende Teherani kwanza kwa sababu Mchungu naona mtandao unaweza ukambahatisha afu usimbahatishe tena.
Usimbahatishe tena.
Tuungane na Mchungu ambaye yuko pale tufahamu walau kilichotokea jana. Nilijua jana pia walikuwa kuna msafara ule wa kuelekea kwenye mataifa mengine ya Iraq. Lakini pia walau tupate mengine mengi ambayo yanaendelea kule. Mchungu, habari za asubuhi?
Salama kaka, mashallah, mashallah, mashallah Mtei, mashallah Godfrey Mengele, mashallah, mashallah.
Tajuta. Tutajuta.
Wala mataifa mengi duniani tunakesha kwenye kombe la dunia. Hivi Irani kipindi hiki mnatazama kweli michuano nyinyi?
Mnakesha vipi?
Kaka, huku tunaangalia mechi zote na kinachofanyika ni kwamba televisheni ya taifa ya Iran, kila mechi ambayo zinachezwa kwenye kombe la dunia, wananchi wamepewa fursa kuweza kutazama. Mimi tangu nimekuja huku nimetazama mechi zote ambazo nyie huku mmekuwa mkizitazama. Kwa hiyo nimetazama mechi ya Spain jana, mechi ya Argentina, nimemaliza sasa kuangalia mechi ya Marekani pamoja na Ubelgiji. Kwa hiyo mechi Irani tunatazama tena, tunatazama kwenye kiwango cha HD.
Mm. Oh.
Ukiacha kwamba televisheni ya Irani kwamba imekuwa ikionyesha mazishi, lakini zaidi sana kombe la dunia huku ni sehemu ya msingi sana ambao wananchi wamekuwa wakiendelea kufurahia mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu nafahamu mpira wa miguu ni mojawapo ya nyenzo ya mkakati wa mamlaka ya nchi ambayo inaitwa ni soft power, ambayo imekuwa ikiunganisha na kuburudisha mamilioni ya watu ulimwenguni.
Ukiwa na maana ya kwamba Irani vibandaumiza vipo.
Irani vibandaumiza vipo, lakini kwa sisi hapa tulipofikia tunaangalia mpira tukiwa hotelini.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize Mchungu kwamba umesema televisheni ya taifa ndio ambayo inaonyesha tayari.
Nilijua tu.
Nitaka nimuulize kwamba kiwango cha uonevu, yani picha zinaonekanaje?
Amesema HD hapa.
HD eh? Ah, okay.
Amezungumza HD hapa.
Ni televisheni ya taifa hiyo. Okay. HD.
Nakuelewa. Sawa bwana Mchungu, tumekuelewa, tumepata walau hiyo picha hiyo. Miongoni mwa kitu kingine ambacho pia nitamani kufahamu kabla hatujazungumzia tukio lenyewe ambalo limewaweka huko, najua ndio tukio kubwa la kumpumzisha Ayatollah Ali Khamenei aliyekuwa kiongozi. Lakini hivi mtu akizungumza Irani, kwa wewe ambao umekaa hapo kwa siku kadhaa, mtu akizungumza kuhusu Irani akitaka kufuata starehe fulani hivi Irani, ni starehe gani ambazo Wairani wanazifanya sana, wanaziona kwamba hizi ndio burudani zao?
Irani ni watu ambao wanapenda, kwanza ni watu watulivu, watu wakarimu, watu wenye upendo. Lakini Irani nimetazama ni watu ambao wanapenda sana vyakula, wana vyakula vyao ambavyo vingi, vyakula ambavyo mkiletewa kutakuwa kuna nyama ya kuchoma, kutakuwa kuna nyama ya kuoka, kutakuwa kuna mayai, japokuwa mayai yao ya huku yao mayai yao ni meupe hivi ukitazama, sio kama ya huko ya Tanzania au maeneo mengine. Kwa hiyo vyakula ni mojawapo ya utamaduni wao mkubwa zaidi. Ukitazama ni watu ambao ukitazama wanasikiliza ma music, wana nyimbo zao ambao wanasikiliza. Ni watu wa utamaduni, ni watu wa familia, ni watu ambao familia zimekuwa zikitoka na watoto wao, wake zao, vijana wao kwenda kuenjoy kwenye maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo Wairani ni watu ambao wanapenda kufurahia utamaduni wao, wanapenda kufurahia maisha yao na wanapenda kufurahia vile ambavyo Mungu ameweza kuwaumba. Lakini zaidi sana Irani kuna Gen Z nao, kuna Gen Z nimekutana nao wengi sana ambao wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali. Tazama, wamefungua maduka, wanauza maduka, wanajishughulisha kwenye shughuli mbalimbali za usafirishaji ambao huko mmeita bodaboda. Kwa hiyo wana utamaduni wao ambao umekuwa kuwatambulisha katika watu wengine, lakini vyakula vyao vimekuwa vina taste ya tofauti. Lakini kwa kweli mashallah, mashallah, nimevizoea kwa kweli, ni mashallah ndugu yangu Mtei.
Umezungumza kuhusiana na biashara wanazofanya vijana, nimefikiri pia najua pia na wewe huko unaangalia angalia.
Fursa, fursa.
Sisi ni vijana. Sisi ni vijana na sisi ni vijana Mchungu, na miongoni mwa kitu ambacho tunaangalia ni fursa mbalimbali. Kijana wa Kitanzania ambaye anakusikiliza anaweza kufikiri afanye biashara gani, aidha kuitoa Irani kuweka Tanzania ama Tanzania kuipeleka Irani, kwa mtazamo wako, kwa ulioyaona?
Irani vitu vyao vingi unajua wamekuwa wakizalisha wenyewe. Ni watu ambao kutokana na Changamoto hizo za siasa za kiulimwengu, wameamua kuweza kuongeza uwezo wake wa ndani. Ayatollah Khamenei ni mtu ambaye amejenga sana uwezo wa ndani wa kuzalisha, kwa sababu kumbuka ni taifa ambalo lipo kwenye vikwazo, wamewekewa vikwazo kwenye mifumo mingi, kwa mfano ya kimataifa. Unajua kuna soko la dunia wamekuwa wapo, kuna mifumo kwa mfano ya SWIFT. Kwa hiyo walichoamua wao ni kuamua kuweka uwezo wao wa ndani, kujenga uwezo wao wa ndani na kuhakikisha kwamba wanaweza kuvipa thamani vitu vyao. Maana ni kwamba sasa huku Irani unaweza ukaja kununua nguo, kununua perfume, kuna marashi ukitazama yamekuwepo. Irani ukitazama ni watu ambao wana elimu kutazama. Kwa mfano watu ambao labda wanataka kuja kujifunza kusoma, Irani kuna vyuo vikuu bora zaidi. Kwa hiyo kwa biashara zipo nyingi sana za hizo kama nilivyosema, masuala ya urembo, masuala ya nguo, sababu kumbuka ni watu ambao nao ukiwatazama ni wanadhifu kweli kweli. Irani ni watu ambao wanapendeza na wanapendeza kwa vitu vyao, wanapendeza kwa mikato yao, wanapendeza kwa vitu ambavyo kimsingi wao wamekuwa wakivitengeneza. Kwa hiyo fursa za Irani ni kubwa, lakini kuangalia diplomasia ya uchumi, Irani ni taifa ambalo lina mafuta mengi, unafahamu vile vile. Ukitazama kuna yale mataifa ya OPEC, mataifa ya kinara katika kuzalisha mafuta, Irani ni taifa kubwa, ukiacha kwamba limekuwa na jiografia kubwa, maeneo kama mlango bahari wa Hormuz, bandari ya Abbas ukitazama. Na nikwambie Mtei, maeneo kwa mfano ya Bahrain, maeneo kwa mfano ya Oman, baadhi ya visiwa vya Umoja wa Kifalme wa Kiarabu UAE zilikuwa ni sehemu ya Iran kutazama. Kwa hiyo ni taifa kubwa kihistoria. Kwa hiyo kama mataifa ya Kiafrika yanaweza yakatumia diplomasia ya kiuchumi kuja kutafuta fursa katika nchi ya Iran, na kimsingi mtazama kuna mambo mengi tunafanana, kuna ahiba, kuna upendo, kuna ustahimilivu, kwenye kupenda taifa, utamaduni. Kwa hiyo fursa za kimkakati binafsi nilivyoziona ni nyingi sana. Kwa mfano nilikutana baadhi ya wafanyabiashara, kwa mfano wengine wamekuwa wakifundisha kwenye vyuo vya Tehran, vyuo kwa mfano vya Qom kutazama, wengine wanaishi Ufaransa, Morocco kutazama, Shelisheli, makampuni makubwa kwa mfano ya ujenzi. Irani miji yao imejengwa sana ukitazama. Kwa hiyo sekta kwa mfano ya ukandarasi ni mojawapo ya sekta ya kimkakati. Kwa hiyo Irani ina vitu vingi, ina added advantage ambayo nchi za Kiafrika kwa mfano Tanzania inaweza ikatumia na kuleta watu wa kimkakati kuja kutathmini ipi nafasi ya diplomasia ya kiuchumi kwa mfano ya mafuta, viwanda, namna gani wao wamefanikiwa kuweza kujenga uwezo wa ndani katika kujitegemea. Kwa hiyo kwa kweli ni taifa ambalo lina tija kubwa sana za kimkakati ambazo Afrika inaweza ikanufaika.
Tumalizie na lililokupeleka sasa huko. Jana ilikuwa ni msafara ulituripotia hapa kwamba wanapeleka mwili kwenye mataifa mengine ambao ni majirani. Nini ambacho sasa kinaendelea? Nini ambacho kinaendelea sasa baada ya juzi jana, nini ambacho kimetokea? Msafara ulikuwaje na tunategemea nini baadaye?
Jana I say Teherani nzima na miji mbalimbali bwana, msiba sasa ulikuwa, mwili ulikuwa unapitishwa kutazama mtaani. Tei sijawahi kuona watu wengi kama wale. Wale watu walikuwa ni wengi sana ukitazama. Unajua ukiwatazama watu wakiwa wengi unaweza unapata msisimko wa kitofauti na msisimko wa kipekee. Maana ni kwamba inaonyesha kwamba ni watu ambao wameendelea kumlaki na kumpa heshima inayostahili Imamu Mkuu Ayatollah Ali Said Khamenei. Kwa hiyo kilichotokea jana mpaka ile jioni usiku ni mamilioni ya watu kuendelea kumlaki. Naweza nikasema kwamba jana hakuna nyumba ambayo ilikuwa imekaa ndani. Kuna watu Mtei walitoka hospitali, nimekutana nao wamekuwa wanasaidiwa kwa machela, wanataka kushuhudia kumwaga kiongozi wao. Hiyo yake ni kwamba inakuonyesha kwamba namna gani uzalendo umekuwa ni sehemu ya msingi sana kwenye nchi ya Iran, lakini namna gani ambavyo wananchi wamekuwa wakilipenda na kulihusudu taifa lao.
Sawa, Mchungu, kwa hiki ambacho umeweza kukiona na kwa yale ambayo watu walikuwa wanaambiwa kuhusiana na Khamenei, wewe umejifunza kitu gani kuhusiana na viongozi wa mataifa ya kwetu haya sasa zinapokuja kutokea purukushani kama hizi za kuingiliana, na wakati mwingine tunaambiwa mataifa magharibi nataka kuweka viongozi wa kwao katika nchi hizo? Umejifunza kitu gani?
Godfrey Mengele, umeuliza swali zuri sana. Nimejifunza kwamba hii dunia inaongoza kwa propaganda. Nimesha kuchambua mara nyingi kwamba tunapoviangalia vyombo vya habari vya kimagharibi, nimejifunza lazima tuweze kuviangalia katika mtazamo wa kinyume nyume. Yaani kuna taswira ambayo taifa inaweza ikapewa, lakini ukija kwenye nchi hiyo unaona uhalisia zaidi ni tofauti. Kwa mfano, ilikuwa inasema kwamba Irani mwanamke kwa mfano amekuwa hana nguvu, lakini ukifika Iran wanawake wamesoma, wanawake wana hadhi kubwa, wanawake wanajitambua. Ukifika Iran picha ambayo inachorwa kwenye tamaduni au kwenye vyombo vya kimagharibi, lakini ukifika Iran watu wana upendo, watu wanajali. Yaani unapata ile watu walivyokuwa humble mpaka unajihisi kwamba hivi hawa watu mbona kama taswira ambao wanaopewa sio na uhalisia jinsi ulivyo. Kwa hiyo na nimejifunza kwamba taarifa za kimkakati za kimagharibi huwa zinapangwa kwenye mataifa yetu haya ambayo kimsingi ambayo wamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo wanaweza wakawachora viongozi wenu au nchi yenu katika mtazamo ambao wanakuja kuharibu taswira yenu. Lakini kimsingi wamekuwa wana maslahi makubwa sana dhidi ya nchi yetu. Lakini ukifika Iran, ndugu yangu Godfrey na Mtei, utakuta taifa ambalo kwa kweli bora. Kwa mfano nilikuwa nashangaa, najiuliza na wenzangu, kwa nini hawa watu mbona wana upendo? Hawa watu mbona kama picha wanaopewa mbona sio uhalisia? Hawa watu mbona tunavyoambiwa kwamba wana taswira hii, mbona hawapo hivyo? Kwa kweli ni kitu ambacho kimenifundisha sana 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 kwamba tunapoambiwa kuhusu masuala mabaya ya nchi zetu, tunapoambiwa kuhusu masuala mabaya ya viongozi wetu, lazima tuweze kufikiri kinyume nyume kwamba watu wao wana
Mambo ya kidigitali.
Mambo yamekuwa na changamoto.
Na ukimsikiliza na Netanyahu wanavyozungumzia kuhusu Iran, na ukifika huko mitaa ya Tehran, mitaa kwa mfano ya Mashhad, mitaa kwa mfano ya Qom, unasema hivi huu ndio uhalisia ambao dunia imekuwa ikiambiwa. Kwa hiyo kwa kweli kuanzia sasa hivi ndugu zangu, mimi nitakuwa naiangalia dunia au hizo taarifa za kimagharibi kwa kuziangalia kinyume nyume, kwa sababu uhalisia ambao unachorwa kwenye dunia na uhalisia wa mitaa ya Tehran, mitaa Fordo, Bandar Abbas ni tofauti kabisa na uhalisia wa vyombo vya kimagharibi ambavyo vilikuwa vikiongozwa na Marekani na washirika wake.
Bwana Mchungu, tunakushukuru sana kwa time yako. Kwa hiyo sasa maana yake ratiba imekaje kwa dakika moja, mpaka zoezi linahitimishwa lini?
Ratiba sasa hivi mwili jana ulikuwa sasa una watu wanamalizia malizia, nadhani kwamba utakuwa sasa unataka sasa kuelekea kule maeneo ya Iraq baada ya Afghanistan. Kuna watu wengi sana wamejaza, kwa sababu unajaza na unaandika barua, unapewa karatasi, kwa sababu kila makundi ambayo wamekuja na kiongozi wao, kwa watu ambao wanataka kuelekea kule maeneo hayo wamekuwa wakienda. Kwa hiyo ni msiba sasa, naweza nikasema kwamba utahamia kwenye maeneo mengine ambao nao watapewa fursa huko Iraq, Afghanistan, Karaba ambao ni mojawapo ya mji mtakatifu katika dhehebu la Shia. Kwa kweli hii ni historia ya
Haya, nadhani tuishie hapo, na Godfrey Mchungu.
Tuishie hapa. Kuna kitu tumejifunza kuhusiana na nitamani sana kumuuliza hili swali kwa sababu yeye amefika kule na yale ambayo tulikuwa tunaambiwa wakati na kabla ya uvamizi wa Marekani pamoja na Iran, pamoja na Israel pale nchini Iran. Ni taswira yake ipoje? So nimeona jana kuna clip moja inasambaa mitandaoni, askari mmoja amekaa chini,
Anagawa maji.
amebeba maji juu, alafu wale waandamanaji wanapita, wanambusu kwa kama ambavyo wanafanya ndugu zetu Waarabu, namna ambavyo wanasalimiana.
Wanampongeza na kuchukua maji pale.
Kwa hiyo unapata taswira gani pale ambapo unajua kusikia kuhusiana na viongozi wa mataifa haya dhidi ya mataifa magharibi ambayo yamekuwa ki chip in katika mataifa haya mengine mengine?
Sawa bana, na wewe tuandikie maoni yako. Huyo alikuwa ni Godfrey Mchungu kutokea pale Tehrani. Tumekuwa tukizungumza naye kwa muda kadhaa sasa, akifuatilia kile ambacho kinaendelea pale. Naamini pia na wewe unajifunza kitu. Nimekuwa nikimuuliza maswali kidogo nje ya haya ambayo yanaendelea pale, lengo likiwa ni kumfanya msikilizaji wetu na yeye awe Irani. Najua zile kuna mtu aliambiwa kufua nguo ni 300,000.
Unavuta picha.
Sasa na wewe ukae Irani ujue kwamba unaweza kwenda. Haya bwana, tupo pia na Thomas Kibwana, mchambuzi wetu wa zamu yuko hapa bwana. Umesikia kuhusu Irani ndugu yangu?
Naam.
Irani wanasema wenyewe starehe yao ni chakula. Mchungu anasema.
Hivi kuna nchi ambayo chakula sio starehe kweli? Chakula ni moja ya starehe ya binadamu nadhani, au nakosea?
Ukitazama mimi nimealikwa kwenye baadhi ya shughuli za wenzetu wa Arabu. Mwarabu inapofika swala la kula,
Ndio anawekeza hapo.
Yani inapofika swala la kula, yani we kula kujigaragaza.
Ndio uwekezaji wa
Unajua sisi huku tunaweza tukawa tumealikana, tumepika chakula lakini haiwi heavy kiasi hicho.
Sio jambo la msingi.
Yani hatuchukulii, unajua wengi hatuchukulii maanani swala la kula. Wenzetu wanawekeza kwenye swala la kula. Kwa hiyo hata hivyo sema mchungu kwamba starehe yao kubwa ni kula. Wale mabwana wanakula isee. Na wanakula vizuri.
Wana enjoy msosi.
Yani wana enjoy msosi. Unajua kuna kula wakati mwingine kushiba tu. Lakini wale bwana wanakula.
Bwana sawa, itakapotimia saa 12 kamili tutakuwa na taarifa nyingine nyingi kupitia kwenye Wino Mzito. Jana pia nimeona kimataifa, Umoja wa Mataifa unataka usalama wa watoto uwe kitovu cha sera za AI, ambapo wenyewe wanasema inatakiwa dunia iungane kwa pamoja kuunda sheria pamoja kudhibiti akili mnemba, la sivyo wanasema watoto wanakwenda kupoteana.
Hilo tutajadili kwa sababu kwenye ukitizama pia kwenye Wino Mzito hapo baadaye ni miongoni mwa taarifa. Jana matokeo yameweza kutangazwa ya kidato cha sita. Unaelewa eh?
Ndio.
Sasa kuna wanafunzi ambao wamefutiwa mitihani hiyo kwa sababu walitegemea majibu kutoka chati. Malizia mwisho.
GPT. Mbona mtu fresh tu ile chati.
Hiyo ni AI.
Mbona chati mtu fresh tu.
Mtu fresh. Sasa unajua imekuja kutufifisha akili. Hatufikiri tena deeply. Unaelewa? Yaani sasa hivi kama kila kitu unaweza kukipata kwenye chati GPT. Sasa hivi niambie unafanya nini? Mwanafunzi umempatia assignment. Ameondoka nayo. Anarudi kesho kaijaza vizuri. Na ukitizama akili ya Kizauli kweli amejaza hivi kweli? Kizauli umepata wapi akili hiyo?
Taarifa nyingine bwana, rais wa Marekani Donald Trump kesho atakutana, kesho ndio Jumatano atakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara nyingine tena pembeni ya mkutano wa jumuiya ya kujihami NATO. Kesho ni Jumatano alasiri mjini Ankara nchini Uturuki. Miongoni mwa mkutano mwingine pia ambapo rais wa Marekani Trump na Zelensky wenyewe katikati ya mkutano huo pembeni watakutana kujadili na kuzungumza kukomesha vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Afisa wa Marekani anasema Trump pia atawasiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano huo wa NATO. Ukraine pia itapokea ahadi mpya ya msaada wa kijeshi wenye thamani ya bilioni ya euro, mabilioni na euro ya euro kulingana na msemaji wa serikali ya Marekani ndio alitoa hiyo taarifa. Umeona ndugu yangu Trump pia anataka kukutana na rais wa Uturuki kwa mazungumzo ya pande mbili Jumanne leo jioni baada ya kuwasili pale Ankara, Uturuki.
Wamekuwa na mazungumzo mara kwa mara toka tushuhudie vita kati yake na Urusi. Lakini tulizungumza hapa wiki iliyopita kwamba hata anapokusaidia akusaidii hivi hivi. Anakuambia tu wazi kwamba nitakusaidia, lakini nawe pia inabidi unisaidie kitu fulani. Kwa hiyo tutapata kusikia nini ambacho wamekizungumza sana, lakini Ukraine bado ana uhitaji mkubwa sana wa vyombo vya namna ya kuweza kujilinda vya kisasa zaidi, kwa sababu mashambulizi dhidi yake na Urusi yamekuwa ni makubwa hasa ya kuviziana. Sasa unapokuwa hauna